Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni sana sana na msiba huu mkubwa ambao umetupata, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapa pole sana viongozi wetu hapa, baba mchungaji na uongozi wote wa kanisa. Pia pamoja na kuwapa pole niwashukuru kwamba mmetoa fursa hii ya binti yetu huyu kuja kuagwa katika kanisa hili. Wakati mwingine tukiwa hai, tukiwa tunakuja kwenye ibada, huwa hatujui tutakapokuwa tumelala tutapewa heshima ya namna gani. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmempa binti yetu. Lakini wakati huo huo niwashukuru sana wananchi wote, ndugu wote mliojitokeza hapa kuja kuifariji familia hii. Sote tunafahamu kazi ya kufariji ni kazi ya Mungu, lakini sisi wanadamu na sisi tunashiriki kutoa hiyo faraja kwa kuja kwenye msiba huu. Machungu yale walionayo ndugu zetu, hasa mama, yanapungua yakikuona wewe ukiwa sehemu ya msiba huu, kwa sababu kila mmoja wetu Mungu amemuumba kwa sura tofauti, muonekano tofauti. Kwa hivyo akikuona wewe umepita, anawaza jambo lingine, anasahau taabu inayompata. Kama hivi mimi nikipita hapa anawaza hivi, binti kwani kachana nywele namna hii? Mwingine amesuka pale, namuona msuko fulani hivi amependeza. Basi kila mmoja wetu anakuwa ameshiriki kutoa faraja kwa wale wafiwa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana nyie wote mliojitokeza kwa ajili ya kutoa faraja kwa familia hii. Pamoja na hayo, mazingira ambayo msiba huu umetokea ni magumu sana, na mimi nisingetaka kwenda kwa hayo kwa sababu wengi wameyasema, na hata wawili ambao wamepata nafasi ya kuzungumza hapa ama viongozi watatu wamezungumza, sitaki kuyarejea hayo. Lakini sisi tuliosalia, Biblia inatukumbusha katika kitabu cha Ayubu 14:1, na baba mchungaji, kwa sababu sikuwepo wakati ukisema neno, kwa hivyo sijui umesoma mstari gani ama aliyepewa nafasi ya kutoa neno amesoma nini, lakini Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Sasa ile taabu sisi wanadamu huwa kwa kweli, kwanza huwa hatuijui mtu anapitia taabu gani, lakini hata tukiijua kwa kweli huwa tunatamani aendelee tu kuwepo ili tuwe naye tu. Lakini ni zaidi sana yule ambaye taabu yake pengine haikuwa ya ugonjwa, ndio kabisa, yani tunaona afadhali hata ningeuguza kidogo. Lakini neno la Mungu katika Ufunuo, maana ndio kitabu cha mwisho kwenye Biblia, 14:13 inasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, naye amejaa taabu. Kutokuwa nyingi, hamna mtu ajuaye hesabu ataondoka akiwa na umri gani. Mimi hapa nimemzidi sana huyu binti yetu tunayemwaga leo. Kwanza angeweza kuwa mwanangu tena akawa sijui wa ngapi, lakini amenitangulia mimi, si niko hapa. Maana yake ule uchache wa siku hatuujui, lakini Biblia inasema tutakapolala kama yeye, matendo yetu yataambatana na sisi na tunapumzika baada ya taabu zetu. Sasa yeye alikuwa na taabu gani? Sisi hatujui. Mungu ndo anayejua na ndo ameamua kumpumzisha sasa, na ndio maana tunasema apumzike kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kule Mbeya huwa naenda sana kwenye misiba. Sasa huwa kuna neno moja huwa lazima niliseme nikishafika msibani. Pamoja na maisha ya mwanadamu kujaa taabu, pamoja na Mungu kuweka mstari ule kwenye kitabu cha mwisho kwenye Biblia kwamba tunaenda wapi? Kupumzika baada ya taabu zetu. Yaani mimi wanamuomba Mungu niwe wa mwisho kwa kweli kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba tunaenda kupumzika, kwa kweli sisi wote tuliohudhuria hapa kwenye hiyo foleni, mimi nikae nyuma kabisa, wengine mtangulie mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu jamani, kile kilichomjaa ndani yake ndicho kimtokacho. Kwa hiyo na mimi hicho ndio kimenitoka, alafu ndo namuomba baba hapa ili awe ananiombea nikae nyuma nisiwahi mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, poleni sana na msiba huu. Hapa tumekuja kwa ajili ya kushiriki pamoja nanyi, lakini mtuwie radhi, hatutaambatana nanyi mpaka kwenda kumpumzisha binti yetu, kwa sababu tunaenda kwenye shughuli nyingine ambayo pengine hapa si mahali pake pa kuisema, lakini basi Mungu awatangulie na mkampumzishe ndugu yetu salama. Wakati huo huo tukitafakari wakati wetu utakapofika, tutapewa heshima na baba mchungaji au tutaishia kule kwenye mtaa, kwa sababu huku hatujulikani. Mungu awabariki sana. Nitamkabidhi rambirambi mama wa marehemu. Asanteni sana.
Naomba tumshukuru Mungu kwa salamu zote zilizotolewa mahali hapa kwa mazito matatu. Asante sana. Nami nichukue nafasi kuwashukuru sana wote ambao hamjachoka. Wiki iliyopita mlikuwepo hapa. Poleni kwa wote, wote mlioguswa, wote mlioshiriki, wote ambao hamjachoka kwenye msiba huu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.